Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC, na sisi kama wadau, kama walimu tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Vinginevyo, nishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kuiona miundombinu hii ya reli katika namna ya kuchagiza uchumi wa taifa. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
Sisi ni grupu namba 7. Swali letu lilikuwa linasema to design OGL kwa kuziclassify class A na class B. OGL ni mizigo ambayo imezidi upana, urefu na kimo. Haya, asanteni. Naomba nimkaribishe.
Ndio, kwa majina naitwa Kagoma Ramadhani. Ndio, nitaelezea kuhusu class A na class B za OGL. Class A za OGL hizi ni mizigo ambazo au consignment ambazo zinasafirishwa ambazo zimezidi upana, zinakuwa na uzito lakini zimezidi upana. Lakini class B hizi ni consignment au mizigo ambayo imesafirishwa lakini inakuwa imezidi nini? Urefu. Kwa mfano hii hapa ni Caterpillar hii. Hii hapa ni class A kwa sababu imezidi upana wa kulingana na hii wagon yetu ambayo tumeiweka hapa. Lakini ukiangalia hizi hapa reli hizi zinasafirishwa lakini ni ndefu, ambapo zimetoka kwenye wagon moja mpaka zimeingia kwenye wagon nyingine kama huku, maana zimezidi nini? Zimezidi urefu.
Mimi nitaenda kuelezea kuhusu vitu vya kuzingatia kabla haujapokea mzigo wako. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni availability of wagon. Yaani kama unapokea tuseme mzigo, kwa mfano unapokea ili hichi kishindilia chako, lazima uwe na uhakika kwamba wagon zako zinaweza kibeba. Au kwa mfano unapokea labda OGL yoyote ile, lazima uangalie, je, nina wagon au vehicle ambayo inaweza kuhimili kubeba huo mzigo. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha kwanza cha kuzingatia.
Kwa majina naitwa Shabani Abdallah Ali, ni group member namba 7. Mimi hapa nitafanya summarization ya kazi hii tuliyofanya. Kwanza kabla ya kuja kwenye kuielezea mizigo ambayo tuliyoibeba, naomba mfahamu kwamba treni yetu imetokea station na ipo section, imesimama section, inataka kwenda station nyingine inayofuata mbele. Pia ningependa nipitie au nielezee kwa ujumla kuhusiana na OGL. Kama waliopita walishakwisha kuongea wanagrupu wenzangu kwamba OGL ni mizigo ambayo iliyozidi normal dimension of goods and weight. Inaweza ikawa ya urefu, upana, uzito. Class A ni mizigo iliyozidi upana, yani width, na class B ni mizigo iliyozidi urefu. Urefu namaanisha urefu huo ninaomaanishia ni kwamba ni urefu kutoka behewa hili kwenda behewa hili lingine. Inakuwa haiwezi kufit kwenye behewa moja, inafit kwenye mabehewa mawili moja, afu nakuwa na runner. Runner inafanya kazi ya kusupport, inakuwa kama supportive wagon, kusupport wagon ambayo kusupport mzigo ambao unakuwa umezidi kutoka kwenye behewa ambayo ilikuwa imepakiwa. Ikitokea mteja anasafirisha mizigo yake, behewa ambalo nalokuwa amelichukua kwa ajili ya kusafirishiwa mzigo wake, atalilipia na atalilipia behewa ambalo lipo kama runner wagon, ambao lipo lakuwa ni kama supportive wagon. Pia nitazungumzia issue ya acceptance of OGL. Mimi labda kama goods agent au acceptance clerk, kabla sijapokea mzigo ni lazima nihakikishe wagon ambazo zinabeba OGL zipo katika station ambayo mimi natakiwa kufanyaje kupokea. Pia pawe na instrument Instrument ambazo zinakuwa supportive kwa kuchukua, yani kuibeba ile OGL kuipakia kwenye behewa. Ni lazima nihakikishe hivyo vitu vipo kabla sijaipokea mzigo huo. Pia ni lazima nihakikishe kwamba CXR wamesatisfy kwamba behewa ambalo linabidi libebe huo mzigo liko vizuri na halina shida. Pia na track engineering lazima wasatisfy kwamba huu mzigo unaposafirishwa huko unapoenda hautakuwa na shida njiani, labda kwenye upande wa track fitness and stability ya kuweza ku maintain huu uzito wa huu mzigo ambao unabidi kusafirishwa. Pia ni lazima uhakikishe kwamba mzigo ambao unausafirisha kwenye issue za bridge and tunnel, andaki, tunnel ni andaki, inabidi ya satisfy kwamba huu mzigo ambao niliusafirisha kwa kwenda hivi unafiti kupita kwenye hizi tunnel ambazo unabidi mpaka uende kwenye destination. Kwa kwenda juu pia utapita kwenye hizo tunnel ambazo inabidi kusafirishwa. Pia issue za bridge, madaraja, kwa mizigo ambayo ni mirefu kwenda juu itakuwa haina shida, kwa sababu kwenye bridge zimekaa hivi, kwa maana huku juu panakuwa pako wazi kwa ajili ya kusafirishwa, lakini upana huu inabidi waangalie kweli hii OGL ambayo tunaichukua kwa ajili ya kusafirisha kwenye huu upana wa bridge ambazo zinaweza kukutana huko section au itapokuwa inapita train yetu haitakuja kuaffect kwa upana kuwa umezidi. Pia nitazungumzia kwamba sio kila behewa linafaa au lina uwezo wa kubeba OGL. Ni specific wagon, kwa mfano CCB open wagon ndio hizo zinaweza kusafirisha nini OGL. Asanteni kwa kunisikiliza.
Model ziko vizuri isipokuwa locomotive hii nitabadilisha namba pata muda isomeke 90. Hii 88 huwa ziko hivi. Hii inafaa kuwa ngapi? 90 class. Lakini otherwise mpangilio pia na mmezungumzia runner wagons ni sawa. Nimeona vitu vichache. Conditions za acceptance ya OGL ziko well explained. Agreed. Types za OGL pia ziko well explained. Au issue ya runner wagon tumeona. Conditions za kutembeza hii train, hiyo ndio haikuzungumzwa
Na condition ya kuendesha nani OGL inakuwa daylight. Hiyo ndio condition
kwamba treni yenye mizigo hii haitembei usiku, sawa? Inatembea mchana. Yaani controller hawezi kumruhusu master atembeze treni hii ya OGL zaidi ya saa 12. Atawaambia wapumzike mpaka kesho saa 2 asubuhi au saa 1 asubuhi, sawa? Kwa mojawapo ni hilo la kwamba lazima itembee wakati wa mchana. Lakini condition ya pili tunasema kwamba OGL, I mean train conveying OGL lazima iwe na hao wenye mizigo yao kwenye hiyo train. Kwa mfano hili li katapila hili lazima kuwe kuna mtu anaisindikiza hii mashine yumo humu, na lazima alipie nauli kamili, daraja la pili kulala, ingawa anakaa humu. Condition ya tatu itakuwa accompanied na mafundi wa mabehewa CXR, angalau mmoja wawili kwa ajili ya hii lashing ya kuifunga mizigo hii, labda kitwist kidogo wanaifunga ili isipate shida njiani. Na la nne, crossing ya hii OGL class A na class A, hivi ipi ni pana A B nyuma controller A ndio ile pana. Kwa OGL train yenye OGL class A hazipishani crossing yake na class A nyingine, kwa sababu ule upana wa reli na reli, reli na reli huenda zikawa karibu sana, alafu hii mizigo ikawa mipana, ikitwist kidogo tu hivi zitakwanguana, sawa eh? Kwa hiyo treni yenye class A na class A OGL hazifanyi crossing. Hawa controllers wanafahamu. Na kikubwa zaidi ameongea pale controller kwamba train hii inatembea mchana tu. Tuko wote. Otherwise kazi ni nzuri, tuwapigie makofi.
Nikushukuru sana mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Ongeza Maarifa.
Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde, na kama ndio tu unaanza kutembelea chaneli hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita na usisahau kusubscribe chaneli hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, ongeza maarifa. Asante.